Nitazungumza aya moja tu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjua mwanamke ni nani kwenye dunia. Narudia, kumjua mwanamke ni nani kwenye dunia na mwanamke ni wa nani? Alhadi Muhammadin, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nenda kwenye kitabu Al-Uqudi Lujini, kitabu ambacho kimetungwa na Sheikh Muhammad Ayubu. Hadithi imepokewa na Abi Hurairah na Abdullah ibn Mas'udi. Wakati Mtume ameona umri wake karibu unakwisha umri wake, akasema maneno yafuatayo, asema ya Allah, ya Allah. Hili neno ni Ismullahul Adham. Anamuita Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu murati wanawake, kwa sababu hakuna mwenye kujua thamani ya wanawake ila Mwenyezi Mungu moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasalihina na wacha Mungu. Basi Mtume akaendelea kusema, ya ashabi, enye maswahaba zangu, muratin amanatillah, hawa wanawake ni amana ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke yote ukimuona ujue ni kitu cha Mungu mwenyewe, kajiumbia mwenyewe. Baada ya Adamu, Mwenyezi Mungu akamuumba mwanamke kutokamana na ubavu wa Adamu. Sasa anazungumza Mwenyezi Mungu katika sura ambaye ni sura ya 30 Rumi 21. Wewe mjomba, naelewa? Ili kujua mwanamke ni nani, kuna baadhi ya watu wanatukana wanawake kila kukicha, asubuhi na jioni, yaani fani yake ni kutukana wanawake tu. Hebu tumuulize Mwenyezi Mungu kwenye Rumi 30:21 anasema wa min ayatihi, miongoni mwa alama ya kumjua Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum azwaja, ikaja kwa jamu takfiri, watu wa lugha ikaja kwa jamu takfiri. Anasema nikikuombeni, nikukumbieni nyinyi wanaume wanawake, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu wenyewe. Ala, sasa unatukanaje mtu ambaye katokana na wewe mwenyewe? Fashatamau, unajitukana mwenyewe, unajitukana mwenyewe. Kwa nini? Thamani ya mwanamke, zama za zamani wanawake walikuwa hujulikani, walikuwa ni wenye kuuawa ovyo. Walipomuua Waarabu Joria, binti anaitwa Joria, angalia katika sura Takwira, alipouawa Joria ambaye ni binti wa Kiarabu mwenye umri wa miaka 11, baba yake kila siku alikuwa anamwambia mama yake, anuridi yusafari safaran tawilan yastadadu, mwandae mwanangu, tunataka tusafiri safari ya mbali sana. Min ai safari ya zauji, safari mume wangu ni ya wapi? Ni wapi mpaka wapi? Hatimaye kumbe yule bwana ameandaa wanaume 7 wenye nguvu, wamechimba shimo la kaburi na mwalandani, kila kitu. Walipoleta taarifa mwalandani tayari, binti yule akachukuliwa, amepakwa mafuta na nguo nzuri. Alipokwenda kule akawekwa chini mwa mlandani. Halafu baada ya kuwekwa chini mwa mlandani, wakaweka na kila kitu, akazikwa Joria yuko hai. Na ndo mwanamke ambaye atakayesemeshwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, atamuuliza baba yake, bi ai dhanbin kutilati, hivi baba yangu uliniua kwa dhambi gani? Na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume Muhammadi, ndivyo akatangaza thamani ya wanawake. Ikaja kule kwenye 18 kule akasema, wala taktulu auladukum, Mwenyezi Mungu asema msiue watoto wenu wa kike, biakhamsha biimlaki, kwa kuogopa ufakiri na dhiki ya maisha. Nahanu narzukukum, mimi nakuruzukuni nyinyi na wao wanauruzuku mimi. Mwenyezi Mungu anachukua dhamana ya kuwa hawa wanawake wana Mungu wao. Lakini unakuta watu wengine sijui ndio ukosefu wa ilmu, kila kukicha ni kutukana tu wanawake, kila kukicha unapotukana Mwanamke hawa na mamua mzazi utukire. Kwenye Fatiha inamalizia anasema man satama alwalidaini, mtu yote mwenye kutukana wazazi laanatullah, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu ashabi rasulillah, maswahaba wakamuuliza vitu mtu anatukana wazazi kweli, sababu liwujudina sama saba aba khair, mwenye kutukana baba ya mwingine au mama ya mwingine kasara ametukana baba yake na mama yake na analaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kwenye nne anasema faatu anisai sadakatihinna nila. Mwenyezi Mungu anasema wapeni wanawake mahari yao, wapeni wanawake mahari yao. Kuna nasikhi na mansuhu, kuna aya nasikhi na mansuhu. Mtu anasema na burevia wewe mkemeresheka na burevia. Hii dini ya kutoka wapi? Mungu anasema wanawake wapeni mahari yao, ni fungo lao, ama wafaradhishia Mwenyezi Mungu, muwape, muwape, hakuna bure, hakuna cha bure. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.